Leting joins the friends and neighbors of a family who lost 5 of its members in the crash. Joanne, quite a somber mood, I presume, there. What more can you tell us?
Brenda, it is a somber mood here in Nakuru County as expected. We are currently at Kabatini area here in Nakuru, and the situation here, as you stated, is as sad, as tearful and as sorrowful as it would be expected across the country. This is after this family of Karanja Quindos lost 5 family members. You can imagine, Brenda, it's 5 people from one family who passed on during the plane crash in Ethiopia. We understand that his wife, Wangui Quindos, was in the plane. We also understand that his daughter was also in the plane with her 3 children. And the situation here as we speak, Mr. Karanja has already left for Nairobi because he needs to get more information. But we have the neighbors here who are going to give us a clear picture on exactly how this family has been, and also information about those who we lost in the Ethiopian airline. Thank you so much, sir, for joining us. Unaweza tueleza labda umewajua hawa kina Quindos kwa muda gani, na labda Mrs. Quindos ambaye aliyefariki labda unamjua kiaje?
Kwa majina wananiita Karanja Waweru, na mimi tumefunza na Bwana Quindos shule moja, mke wake pia amekuwa mwalimu, na tumekuwa na jirani hapa tangu mwaka wa 1992, na ni familia ambayo imekuwa ikishirikiana sana na majirani, kukiwa na mambo mazuri, kukiwa na huzuni kama ambaye sasa imetupata hapa. Ni watu ambao wamekuwa wakicooperate sana sana. Bwana Quindos nilimjua tulipokuwa tunafunza na yeye, kisha akaenda chuo kikuu cha Catholic University. Pia mimi akanitia shime nikaenda Kenyatta University. Amefunza chuo cha walimu Kigali Embu, Kericho TTC, kisha akaja kufunza hapa St. Anthony ambapo alistaafu. Baadaye mwaka 2013 alikuwa amesimama kiti cha UMP hapa, na tumekuwa na ujirani mzuri sana. Kwa wakati huu ni majonzi, jitimai, huzuni ambaye haina maneno ambaye inaweza elezea, kwa sababu tumepoteza mioyo, sio mmoja, sio miwili, bali ni mioyo mitano ya mama, msichana wake ambaye ni firstborn na wajukuu watatu. Kwa kweli tuna huzuni sana sana.
Labda uliwajuaje wale wajukuu?
Wajukuu kuna huyo mdogo ambaye, hao wawili wadogo ambaye anaitwa Ryan na pia kuna Karen. Hao ndio tuliwajua kwa sababu hata walikuwa wanatustua sisi wote kwa kuongea Kiingereza. Hawakujua lugha nyingine isipokuwa Kiingereza. Wakienda maduka hapa kwa jirani, Kiingereza. Huyu mwingine nafikiria ni kama amempata juzi, huyo mdogo kabisa. Otherwise hawa wengine wawili, especially the boy, was very social, alipendwa sana na hata watoto wa majirani.
Allow me to speak to another person. We understand that this family was coming all the way from Canada and connecting to from Ethiopia to Kenya. Can you probably brief us on that?
Hiyo ni kweli. Walikuwa wanatoka Canada, lakini jana jioni ndio bwana Quindos alinipigia simu. Kanielezea hiyo ndege yenye naona kwa TV imeanguka na ndio bibi yake alikuwa anasafiri na msichana wake na wajukuu wake wote watatu.
Labda umewajua kwa muda gani na wamekuwa watu wa aina gani?
Si tumejuana na familia ya Quindos mwaka 11 na ni watu wazuri sana. Mimi nikiwa na shida huwa tunasaidia na wao sana. Bibi ni mkarimu sana. Amesaidia hata vikundi vya kina mama na matanki ya maji through Catholic Church. Kwa hivyo ni mama mkarimu na pia msichana ni msichana mzuri sana. Nimemjua kwa hiyo miaka yote akiwa secondary, akiwa university na sasa mpaka hivyo ameenda ng'ambo.
Labda utueleze uliwajua vipi familia hii?
Kwa jina yangu vile nilimsema ni James Ndung'u, na nimewajua familia hawa kwa sababu Mama Quindos tumeshirikiana naye Kwa mambo ya kanisa, akiwa kiongozi wa kanisa, nami nikiwa na wadhifa fulani fulani kwa muda zaidi ya miaka 6. Kwa hivyo ni mama tulikuwa tunashirikiana sana sana kwa mashauri ya kanisa. Unajua kanisa kuna mambo mengi. Yeye alikuwa kama mwalimu wangu, japo kuwa ni mdogo, nami nikawa mwalimu wake nikiwa kama ni mzee. Kwa hivyo wakati nilipata hii habari nilistuka sana sana sana, kwa sababu nilipoteza vile tulikuwa tukishauriana na kushikiliana kwa mawaidha ya hali ya juu sana. Kwa hivyo naweza sema tu pole sana kwa familia ya hawa wa jamaa.
Labda wale wajukuu umewajua na kwa muda gani na walikuwa watu wa aina gani?
Kwa vile naweza kusema wajukuu wake nilikuwa nikiwaona tu kwa kanisa, lakini sio kwa undani sana kwa kinyumba. Ni vile tu tunashirikiana kwa kanisa, watoto wanakuja kwa kanisa, nasikia hawa ni mama Kwindo na baba Kwindo. Ile naweza sema vile nilikuwa nikiwaona ni watoto walikuwa wanajikiana kwa kanisa, vile watoto wanafanya wanashiriki kwa njia yoyote. Naweza kusema ni watu wamelelewa kwa kanisa.
Brenda, that is the situation here in Kabatini area. We'll continue to keep you updated as this story continues, but it's back to you in studio now, Brenda.
All right, Jonathan, you've been speaking to Michelle Ngele Odhiambo, but thank you for that report. Quite devastating news there. Family losing 5 members in that Ethiopian Airlines crash. A mother, her daughter, and her 3 grandchildren. Jonathan will be keeping us up to speed with that. Now, the news that 157 persons had perished while on board a Boeing 737 MAX aircraft that crashed just 6 minutes after takeoff from the Bole International Airport spread fast and wide. Relatives and friends of those assumed to have been in the ill-fated plane shockingly hoping that their kin survived or did not take that flight. KTN's Ibrahim Karanja sought to find out more details on the aircraft make, a Boeing MAX 737.